Sasa leo hii ndio leo tuwe makini sana kusikiza uongozi ambao.
Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
No.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya ya katiba,
Haya ya katiba,
aya ya katiba,
haya ya katiba, haya, haya, katiba, haya, haya, Katiba.
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana. Tunataka tume huru,
Tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru,
tunataka tume huru,
tume huru, tume huru, tume huru, tume huru.
tunataka tume huru, Tume, tume, tume anigonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume, tume, tume anigonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Arusha
wanataka tume huru.
Asante. Sasa leo naona Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ipo. Shughuli ipo leo, kuna wageni waliotoka leo. Karibu sana. Asante studio, naomba utulie. Studio, naomba utulie. Studio, naomba utulie. Asante sana. Naomba utulivu. Naomba utulivu ndugu zangu, naomba utulivu. Naomba mtulie. Kama nilivyoeleza kwamba kila pingu kuna kishindo kikubwa. Leo shughuli ni sio shughuli nyepesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa katibu mwenezi, naomba
Niseme, nimlete nisimlete? Baba huyo, baba huyo, baba huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Nkasi Kaskazini, karibu sana.
Peoples! Chadema! Hakuna mpaka. Asanteni sana Waheshimiwa viongozi meza kuu, nipende kutambua mwasibu jimbo la Nkasi Kaskazini, nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti BAWACHA wilaya, nipende kutambua uwepo wa mwasibu wetu BAWACHA mkoa, nipende kutambua makamu mwenyekiti wa kanda, pia nipende kutambua mheshimiwa mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake mkoa na mbunge mstaafu. Peoples! Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama na wapenzi, nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye tunajua ndio mwingi wa rehema, ambaye amependa kutufikisha mahali hapa. Kuna watu walitamani sana leo kuja kumwona Mheshimiwa Aida na ugeni wake, lakini kwa matatizo mbalimbali wameshindwa. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu baraza la wanawake mkoa, tunajua juhudi zako na kazi zako unazozifanya. Leo hii ni baada ya kusikia tu kwamba mikutano imefunguliwa, tayari umeshaanza ziara. Tunataka tumpe makofi matatu ya kibunge. Asanteni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Evodi Agustino Kituta, mwenyekiti wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Ndugu zangu, tuwaambie kwamba sasa tumesharuhusiwa, tumefungiwa takriban mwaka mzima bila mikutano, siku 310 bila mikutano. Yote haya ni kwa ajili ya uoga wa CCM. Uongo kweli? Kwa sababu CCM inaogopa sana Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tuko huru. Cha msingi ni kupambana, cha msingi ni kufanya kazi, cha msingi ni kujituma ili tuweze kuwakomboa Tanzania ambao wanategemea sana chama pendwa sana Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA mkoa tumeshindwa. Peoples! Tumeshindwa Mheshimiwa, kikao hiki kipo kwenye kata ya Kirando, lakini tumeshindwa kumuinua mwenyekiti wa kata Hatujamtambulisha, lakini uchaguzi umefanyika vizuri na uongozi umepatikana vizuri kati ya Kirando. Tuwapigie makofi viongozi waliopita kati ya Kirando. Na nipende kumuinua mwenyekiti aliyechaguliwa kwa niaba ya kata ya Kirando asimame, mumjue mwenyekiti wenu mpya wa kata ya Kirando ambaye amechaguliwa hivi majuzi. Simame, punge mkono mwenyekiti. Anatosha, atoshi? Asante sana. Tunataka tuwaambie sasa wanachama wetu kwamba ndugu zangu, majaribu yaliyopitika ni makubwa sana. Mheshimiwa mbunge wetu amefuatwa sana, inatakiwa tumuombee sana. Amefuatiliwa sana na viongozi wakubwa mno wa kitaifa, wakitaka tukimbie Chadema aende CCM, lakini kwa gharama kubwa wamemwahidi sio mamilioni, sio mamilioni, badala yake walimwahidi mabilioni. Lakini mheshimiwa mbunge wetu na mwenyekiti wa wilaya ambaye ni mume wake wakasimama imara, wakasema fedha haizidi heshima. Shangingi zinatoka Dar es Salaam kule mpaka na Manyere, mpaka kwa wazazi wa mheshimiwa kwamba tuko tayari kutoa bilioni 1, mama huyu ajiunge tu na CCM na tumpe ubunge, kama haitoshi tumteue kuwa waziri. Lakini mama aligoma kabisa. Mpigieni makofi jamani. Na hata walipomzidi zaidi wakamfuatilia, akaja mpaka mtoto kikuu, wakaja mawaziri. Mama akaamua watoke na Manyere wakimbie sehemu na wazime simu, wakakataa bilioni. Nani kama Aida jamani? Nani kama mbunge wetu? Amekataa vyeo vingi sana, lakini ukiona mafanikio haya jua kwamba nyuma yake kuna mwanaume mwenye msimamo ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya. Mpigieni makofi matatu mume wake. Naye pia alisimama akasema heshima tulionayo ni kubwa sana, na kwa kweli tukiri kwamba upendo wa mbunge wetu ni baada tu ya kufungua, amesema kwanza niwatembelee kata ya Itete na kata ya Kirando. Jinsi anavyotupenda mbunge huyu. Kuna wa kumtoa mbunge huyu? Sasa ndugu zangu, tuambie kwamba mheshimiwa mbunge amenunua kiwanja kikubwa sana senta pale na Manyere, amenunua kiwanja kikubwa. Sasa tumeamua tujenge hicho kiwanja Peoples kwa michango yetu, kwa michango yetu, kwa sisi wenyewe. Lakini vijana wana Manyere pale Amasa wenyewe wamesema wametoa tofali 2000. Tuwapigie makofi. Heshima tutakayoipata ni kujenga ofisi yetu ya chama, na tunajenga kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Aida sio mbunge, ili wajue kumbe Chadema ina ushirikiano. Uongo kweli? Namjua mama hapa ana watu wengi, akishaona nguvu zetu tutakapopelea, najua ataomba misaada huko, tutaweza ofisi. Mnamwahidije hapa ofisi itajengwa? Lakini kama haitoshi, mwenyekiti makamu wa kanda, bado mbunge huyu mstaafu alinunua kiwanja kikubwa sana senta mkoani, na hapo pia pale karibuni milioni 42. Mzee Ruguru, unanisikiliza vizuri? Nasikiliza vizuri bwana. Peoples. Naye kile kiko senta, wamemfuata wajenge sheli, lakini amekataa. Amesema hii pia Sumbawanga ni ofisi ya chama cha Chadema. Anatosha atoshi? Wachepe wiyo.
Asanteni sana Mheshimiwa, tuwaombe sana meza yako hii na mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake, makamu baraza la wanawake kanda, kwamba hapa tuliathirika sana na ACT Wazalendo. Waliotoka kwa taarifa ni mwenyekiti wa tawi la Kamonda na katibu wetu wa Isunta ndio waliojiunga na ACT Wazalendo. Kumbe tuko imara sana. Ukienda kanda waambie kabisa jimbo la Nkasi Kaskazini na wilaya ya Nkasi iko vizuri sana. Baada ya kusema hayo, sasa nipende kuchukua nafasi hii kuweza kumwinua makamu mwenyekiti wa wanawake kanda nzima hii, Peoples. Basi tunaye mama
Makamanda peoples. Ayatu. Amaka. Te. Makamanda wangu, mimi napenda kuwashukuru sana na ninapenda kuwapa pole sana makamanda wa kata ya Itete na Kilando kwa kifungo mlichopitia ndani ya mwaka mzima huu. Nadhani ndugu zangu, kwenye hiki kifungo mimi ndio niliyekuwa muhaini mkoa wa Rukwa, mwanamke niliyeongoza kikosi cha wanawake wa haini mkoa wa Rukwa nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachopenda kuambia, nadhani ndani ya mwaka mzima huu, nikikumbuka kile kipindi nimekuja kwenye hii kata mwaka 2024, nilikuta hii vibe mlioionyesha leo hapana. Makamanda wangu mbarikiwe sana, mbarikiwe na hamkutaka kurudi nyuma, mmesonga mbele na kishindo mlichokuja nacho siku ya leo katika kifungo cha mwaka mzima, mmekuja na kifungo kipya, mmekuja kwa kishindo kingine, makamanda wangu. Na mimi ambaye nilikaa gerezani mwezi mzima nikapewa kesi ya uhaini ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi kuogopa inavyotuogopa makamanda wa Chadema. Wakiona tu wewe ni kamanda wanakutafutia kesi, wanakuweka ndani, kama kesi aliyopewa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo wananchi wangu, ninachopenda kuwasihi, tusirudi nyuma, tukaze buti. Ukiona giza imeingia ujue asubuhi inakuja. Kwa hiyo nawaombeni sana, pamoja na sekeseke zote nilizopitia, lakini sijarudi nyuma, ninasonga mbele. Kwa hiyo ninawasihi sana ndugu zangu, hapa kilichopo kilichobaki, tuendelee makamanda, tukaze buti, tudai katiba mpya. Tutakapopata katiba mpya, uonevu wote huu tunaofanyiwa utakuwa ni mwisho. Mwenyekiti wetu amewekwa ndani, ni katiba ovyo ya Chama cha Mapinduzi ndio imesababisha mpaka leo amewekwa ndani. Laiti tungekuwa na katiba inayotenda haki, yote haya yasingekuwepo. Kwa hiyo ninawaombeni watu, najua mlihama nyumba zenu mkakimbia, lakini leo mpo. Kwa hiyo naombeni tukaze buti ndugu zangu, hii serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ovyo sana. Tukomae, katiba mpya ipatikane ili tuondokane na uonevu uliopo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda tu kuwasihi, nisiwe na maneno mengi, muda ni mchache. Nina mwenyekiti wangu hapa wa BAWACHA mkoa, nina mwenyekiti wangu wa BAWACHA kanda, nadhani wataongea zaidi. Sina mengi sana, ninawashukuruni sana.
sasa, tuwaombe sana Wanachama kwamba mkutano wetu wa ndani uko live, uko live, waandishi wa habari wako hapa sasa. Leo wataurusha, muhakikishe mnaongeza vibe ili tutakaposema tunamwita kiongozi yeyote aone kwamba kumbe Kirando na Itete wako vizuri. Uongo kweli? Na uzuri zaidi tunaye kiongozi wetu wa kanda ambaye anakuja kuongea na ninyi hapa. Akishamaliza hapa ataongea, ataulizwa maswali na mwenyekiti wetu wa kanda Wanasugu kwamba vipi unaionaje huko tushuke. Sasa tunataka muongeze vibe, mumpokee vizuri sana mwenyekiti wetu kutoka kanda. Mama, karibu.
Waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia matawi mpaka mkoa, Mheshimiwa wangu, Mheshimiwa mwenyekiti baraza la wanawake na viongozi wengine mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. People! Lissu! Lissu! Asante sana viongozi na wanachama wenzangu wa kata ya Kirando na jimbo hili. Nipende kuwashukuru sana wanawake, mmenipa furaha kubwa sana sana kwa siku ya leo kuona baraza liko imara na liko vizuri. Lakini nipende kumpongeza sana mwenyekiti wangu wa mkoa wa baraza la wanawake. Asante mama kwa kulea baraza vizuri, nipende kukupongeza sana. Lakini kwa majina yangu ninaitwa Paulina Samueli Mwaitalako, ni makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda ya Nyasa. Nimehudhuria mkutano wa mwenyekiti wangu hapa baraza la wanawake mkoa, ili nije nikague baraza lake kufikisha taarifa hizi kwenye kanda ya Nyasa kuonyesha kwamba Haidan anafanya kazi iliyo imara kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini niwapongeze sana wanachama wa Kirando na wa maeneo tofauti tofauti. Hongereni sana mliosimama imara mpaka sasa, bado mmesimama na Chama cha Demokrasia. Wapo wengine waliingiwa na tamaa wakaondoka wakahamia vyama vingine, lakini nyie bado mko imara. Hongereni sana. Lakini pia hata mimi nilikuwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Iremba, tarafa ya Kipeta, Sumbawanga DC, na mimi sikuwa na bei, sikuwahi nunulika. Ndio maana mpaka saa hizi bado niko imara, nimesimama pamoja na nyie wanachama. Lakini hakuna kitu kizuri nilichokiona kama kipindi hiki ambacho mwanachama yoyote aliyesimama imara, yani yuko vizuri, ambapo tunajua asubuhi yetu imekaribia. Maana giza wanavyosema linapotanda ndipo asubuhi inapokaribia. Makamanda people! Lakini pia mtu wa kwanza kabisa kumpongeza ni Mheshimiwa Haidan. Nitarudia rudia kumpongeza kwa sababu kuna watu wengi ambao tumewaona hawakukubali kupoteza viti vyao, waliamua kwenda kwenye vyama vingine kwenda kusaka ubunge, lakini Haidan amesimama pamoja na nie. Mheshimiwa Haidan, Mungu akubariki sana.
Kwa kazi hii unayoendelea kuifanya ya kulea baraza la wanawake, nitapeleka kwenye kanda ya Nyasa kuonyesha ni kiongozi ambaye umeonyesha mfano wa kipekee kwamba baraza la wanawake mkoa wa Rukwa liko imara. Makamanda people! People! Lakini pia tuweze hata tukasimama hata dakika chache kwa kuwaombea hata ndugu zetu ambao walipoteza maisha tarehe 29 Oktoba. Tuweze kusimama tu kwa heshima kuweza kuwakumbuka. Makamanda people! Basi kipindi ambacho tulikipita kilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini katika yote tuliyoyapitia kwenye kipindi chote, nina imani wameendelea kutuimarisha. Chadema ndio imekuwa kubwa. Nina imani CCM kwa sasa haipo, haipo, imeisha kabisa. Pamoja na kusema wameweza kuleta mtu wao wa kuchunguza hili suala la Oktoba tarehe 29, huyu mzee ambaye ameenda kuonyesha umma kwenda kushuhudia uongo, nina imani kwa sababu tuko duniani hapa, hili swala atakuwa ameshalibeba yeye pamoja na familia yake, kwa sababu ameongea uongo, vitu ambavyo sio sahihi. Makamanda people! Basi kwa kusema haya, naomba tukae niweze kumuinua Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mbunge wa wananchi, karibu ongee na wananchi, na imani wamekumisi sana.
Viongozi kutoka Mkinga naomba mpatia kadi, watarudi kwenye tawi husika wasajiliwe kwa utaratibu. Na muhuri utakaogongwa ni wa katibu wa tawi. Sasa hivi ukicheza na sisi tunaanzia kule kule kukuchomoa kule chini. Ndio jamani. Peoples! Naomba tumpokee mwanachama mpya Albertina Mlenga. Peoples! Peoples! Mwanachama wa pili. Peoples! Mwanachama wa pili. Naomba tusikilizane.
Naomba utulivu. Waheshimiwa wanachama, naomba utulivu. Zoezi linalofanyika ni kubwa, tutaendelea na utaratibu. Naomba utulivu hapo, naomba utulivu,
Naomba tukae.
naomba mtulie, mkae chini, tulieni, mkae chini, tulieni, mkae chini, tulieni, mkae chini hapo. Kaa chini, kaa chini mama yangu hapo.
Mwanachama mwingine, wapendwa, naomba utulivu. Mwanachama mwingine ni Mwanamkina, karibu sana. Peoples! Naomba utulivu, tusikilizane. Naomba utulivu. Peoples! Naomba utulivu, tumalize jambo hili kwa haraka. Kwa bahati mbaya zaidi, mtoto wenu nina kifua, kwa hiyo siwezi kuzungumza sana. Naomba tusikilizane. Peoples! Wanachama wapya tunawapokea leo, wapo wengi. Kuna wengine ambao walienda ACT, leo wameniomba kurudi, nikawaambia watarudi kwa utaratibu. Hawa hawajawahi kuwa wanachama wa Chadema. Wale walioomba kuja ni wasaliti. Utaratibu wao wa kurudi ni tofauti sana. Peoples, chama chetu kina utaratibu. Mtu anayejiunga na chama hupokelewa kwa shangwe, anayerudi hupokelewa kwa majuto, kwa toba.
Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo leo tunapokea wanachama wapya. Nimeona shangwe ambalo mmelitoa kwa dada yangu. Nimeona mlioitoa kwa shemeji yangu. Sasa umeona haya makofi mpenzi. Chadema ni chama kikubwa Afrika. Sio Tanzania, ni chama kikubwa. Hii shangwe unayopewa ina heshima yake. Ukivunja ina laana yake. Sasa tunazitoa hizi kadi. Sisi wana Chadema tunajua kuwa Chadema ni imani. Ndio maana kama hujajua kuwa ni imani, unaweza ukafanya maamuzi bila kuelewa. Si ndio jamani? Dada yangu kipenzi, karibu sana Chadema. Karibu familia ya haki. Karibu sana. Sasa Kamanda Rugina atakabidhiwa kadi na huyu dada yetu atakabidhiwa na mimi leo. Lakini kamanda wetu atapewa t-shirt baadaye, sio leo. Ila kwa sababu leo sikuja kama mbunge, nilikuja kama mwenyekiti wa BAWACHA. Huyu bibi tutampatia kitenge cha BAWACHA kama ishara ya kumkaribisha. Leo t-shirt sikubeba shemeji. Tutakutana wakati mwingine. No reform no election. Sasa peoples watanifuatisha kwa maneno yangu. Naomba maiki moja. Sogea hapa. Tumeelewa. Naomba maiki nyingine iko wapi? Peoples, naomba tunyoshe mikono kwa ajili ya kuikiri imani yetu. Nataka hawa. Sisi tutawasaidia kama tunawasaidia sawa. Mimi nataka hawa. Tunanyosha mkono na
Rugina Wilfred Mpema.
nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikiwa na akili timamu, sijasukumwa na mtu, nimesukumwa na kutenda haki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana. Kamanda Rugina. Mimi
Mimi Rugina Wilfred Mpema, leo siku ya Jumapili,
taja kwa jina. Leo siku ya Jumapili, mbele ya wanachama na viongozi
mbele ya wanachama na viongozi
wa kata ya Kirando na Itete,
wa kata ya Kirando na Itete, nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu, bila kutishwa, bila kusukumwa, nimeamua kujiunga Chama
nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu, bila kutishwa, bila kusukumwa, nimeamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nimesukumwa kwenda kutenda haki.
Nimesukumwa kwenda kutenda haki.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
People, tuko tayari kuwapokea. Tuko tayari kuwapa ushirikiano. Karibuni sana chama kubwa, na Mungu awabariki. Wanachama wote, ilitakiwa kila mtu asome kwenye kadi yake. Huku nyuma kila mwanachama wa Chadema ukikaa ujue wajibu wako. Wajibu namba 1, wajibu wa mwanachama sio wa kiongozi kituta. Wajibu wa mwanachama, yani kuanzia sasa hivi.
Hao wamekuwa wanachama, wajibu wao na nyinyi. Wajibu namba 1, kushiriki kikamilifu katika vikao vinavyomuhusu na katika shughuli nyingine za chama kama itakavyotakiwa. Wajibu namba 1 huo. Wajibu namba 2, kuchangia gharama za uendeshaji wa chama kwa njia ya ada ya wanachama kila mwaka. Ayantu Amaka, nendeni mkawape ushirikiano. Sisi Chadema toka siku hiyo mtu anapojiunga ni mwanachama, ana haki kama wanachama wengine. Sijui nimeeleweka vizuri. Siseme huyu ni mwanachama mpya. Chadema inamtambua mwanachama toka muda anapojiunga, anakuwa na haki kama hata zikitangazwa nafasi ndani ya chama kugombea, ana haki ya kugombea. Peoples, ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo la Nkasi Kaskazini, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Kanda, Mheshimiwa mtunza hazina wetu wa BAWACHA mkoa, mwenyekiti wetu wa BAWACHA wilaya, mwenezi wetu lakini mtunza hazina wetu, katibu wetu wa baraza la wazee mkoa, viongozi wote mliopo wa jimbo, wilaya na mkoa mliopo huku, viongozi wenzangu wa kata zote, viongozi wa BAWACHA, BAZECHA na BAVICHA, wanachama waheshimiwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. People, ayantu amaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba kikao kimehusisha watu wote, wanawake wanaijua salamu yetu. Nikisema wanawake, ya kwanza ni chimbuko la maendeleo, wanawake ya pili ni jeshi kubwa, wanawake ya tatu hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu na Ikulu tutaingia. Naamini mmenielewa. People, wanawake, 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 people, Lissu, Lissu, people, Lissu, Lissu, people. Tunairudisha salamu yetu Nkasi Kaskazini, tunaendelea tulipoishia. Sawa sawa, si ndio hivyo jamani? Nkasi Kaskazini, yes. Waambieni majirani tukutane mzigoni. Kazi ime. People, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo, tunaposema wanawake ni jeshi, nyinyi mnajua kwenye maadhimisho ya mwaka huu kulikuwa maadhimisho ya vijana, walishindwa kukutana. Mwaka huu kulikuwa maadhimisho ya wanawake, tulikutana tukutana, tulikutana tukutana. Polisi waliposema hawatakiwi kukutana, tukaambia msituchezee, tutakutana, tukutane Msoma. Si tulikutana? Peoples, wana wa Nkasi Kaskazini, heri ya mwaka mpya. Hivi mnajua kama hatujaonana toka mwaka jana? Niliwamisi sana. Asanteni sana. Ndugu wapendwa, nini kimetokea toka tulipoachana mwaka jana nilipofanya kikao hapa, na baada ya kumaliza lile vibe lililotokea hapa likamfikia IGP akasema Aida akamatwe popote alipo kwa kikao alichokifanya Kilando. Nafikiri wote mnajua, si ndio? Aliitwa mwenyekiti wa wilaya, Nikaitwa na mimi kwa simu moja ya OCD. Tulipotoka huku, yeye alikuwa Kabwe, mwenyekiti wa jimbo alikuwa Korongwe, mwenezi ulikuwa wapi? Ulikuwa Mkinga, mzee Kapandila alikuwa Kipili. Tuligawanyika siku ile kama njugu. Ndani ya siku moja kata 7 tukapiga zote. Sasa wakati wa kikao walichokiona ni cha Kilando. Niliporudi wakaniambia unatafutwa na nani? Sema unatafutwa na polisi. Ulichoenda ukifanya kule wapi? Kilando. Nikamwambia nimeiba kuku za watu. Hapana. Kule Kilando umefanya mambo. Mambo gani? Kwa tulipoitwa asubuhi, mwenyekiti wa wilaya akasema twende. Nikamwambia tunaenda wawili tu. Akamwambia twende. Tukafika pale, tumeitwa saa 2, tunatakiwa kuripoti saa 3. Tukafika saa 3, katibu wa jimbo alikuja saa 3:15 kwamba nikaone kinachoendelea. Tulipofika pale tukakuta wamejipanga kama hivi. Alafu wametuachia viti viwili pale mbele. Tukakaa. Akasema Mheshimiwa Aida, umeitwa hapa kwa kosa ulilofanya Kilando. Kosa gani? Ulifanya kikao. Nikaambia najua wewe umesoma na mimi nimesoma. Nisomee sheria niliyovunja kwa kufanya kikao Kilando. Akasema unajua Chadema mmefungiwa, kwa hiyo ulichoenda kufanya pale sio sawa. Nikaambia unajua kama mpaka leo bado mimi ni mbunge mpaka tarehe 28? Akasema najua. Nikamwambia kama unajua mimi ni mbunge, sina haki ya kufanya kikao kwenye jimbo langu. Akasema ulitakiwa kufanya mkutano wa hadhara. Nikaambia toka lini mbunge akapangiwa utaratibu wa kuzungumza na watu wake? Peoples! Mwenyekiti wa wilaya akaniambia unamchelewesha huyu. Ngoja nikwambie, kikao akikufanyika Kilando tu. Akamwambia nataka nikutajie kwa sababu nyinyi hamjui. Kikao tulifanya Kilando, Itete, Kipili, Kabwe, Mkinga. Akasema una hesabu, andika pale kwa sababu hujui. Ah, kote huko mlifanya? Akasema ndio. Na leo tukitoka hapa mnajiandaa, kesho tunafanya mkutano kata 10 kumalizia zilizobaki. Peoples! Akasema mwenyekiti wa wilaya umenikosea. Siwezi kufuta maneno yako. Wakati mimi najieleza, mwenyekiti wa wilaya anaharibu kabisa. Akamwambia kama kuna jingine tofauti na hili tuendelee kujadili. Kama ni kuhusu vikao tulifanya na kesho tutafanya. People wakasema hamruhusiwi. Kwa sheria gani? Ah, unajua Chadema imefungiwa. Akasema imefungiwa, imefungiwa kufanya nini? Aliyefungiwa ni Mnyika, katibu mkuu na bodi ya wadhamini. Sisi kazi tunahusika na nini? Akasema hamruhusiwi kufanya. Nilisimama nikaambia mmenionea vya kutosha miaka 5. Kama Mungu aishivyo na kuapia, kesho nitafanya vikao. Kajipangeni, mjiandae. Tukamaliza kikao chetu. Sisi tulianza kufunga kabla wao hawajamaliza. Akasema tunaomba msifanye. Mwenyekiti wa wilaya akasema muda wa kuomba upo. Kesho kama ni kuita msaada, omba msaada wa polisi, tutafanya kata 10 kesho. Tukaondoka. Jamaa walipiga simu, walikuja polisi kuanzia Laela kule Matai, wote wameshajaa na Manyere pale. Yaani kikao ni saa 9. Walifika na Manyere saa 1 asubuhi na bendera nyekundu kila barabara imefungwa. Tulipofika makamanda walipotuona wakajua wapo. Waliokuwa ndani ni wengi. Walipigwa sana. Yaani ulikuwa wakija wale jamaa polisi wakikuona anakuambia no reform, ukitika no election unakula kirungu. No reform, no election unakula kirungu. No reform. Nikagundua kumbe na polisi.
Wetu wa mkoa kwamba alisambaza taarifa za uongo. Mwenyekiti wa mkoa ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye anawapa salamu nyingi sana leo. Mwenyekiti wa mkoa akaja. Alipokuja sasa wakasema hawa wote tunaweka ndani hao. Waliponiangalia mimi, nikapigwa simu moja ya daktari mmoja mzuri sana. Akaambia kwa muda mliokaa na Mheshimiwa Aida mnaweza mkapata kesi. Naomba mmwachie. Wakaona huyu Aida tukimwachia au akibaki ndani atatusumbua. Nikamwambia siwezi kuondoka, nikawaacha jeshi langu liko ndani. Au walikamatwa nyumbani kwangu, walikuwa wavuti bangi, walikuwa wajaiba, au walikwenda kumsalimia mbunge wao. Sitaondoka kama hawajatoka. Sasa wewe tumekwambia ondoka, nikamwambia siwezi kuondoka. Nilikaa mpaka waliwatoa makamanda wangu wote. Tulivyoondoka tukarudi, tumehudhuria kesi. Mwenyekiti, unajua ile kesi imeishaje? Unajua imeishaje? Hata hawa watu hawajui imeishaje. Kamanda Doto, hata yeye hajui imeishaje. Ni kwa sababu vitu vinavyoanzishwa bila utaratibu huisha bila kwa sura kama hii. Baada ya mimi kutoka nikiwa natafutwa kwamba mimi nitaleta mgomo Kilando na Itete na Namanyere, kwamba watu muandamane siku ya uchaguzi. Mimi nilisafiri kidogo kwa mazingira niliyokuwa nayo, ndo alikamatwa kamanda wangu huyu hapa, mtunza hazina. Jamani, poleni sana mliokuwa kifungo cha nje. Huyu mtunza hazina wetu wa BAWACHA mkoa alipewa kesi ya uhaini. Wakati niko Dodoma najiandaa kumpokea mkunja ngumi, naambiwa habari ya mtunza fedha wangu. Sasa inakuwaje? Nikaanza kupambana nikiwa huku. Tumepambana. Niwashukuru watu mliotoka Kilando kwenda kumuona. Alikaa mwezi mzima, na kwa sababu ukiambiwa muhaini ndio kesi kubwa kuliko kesi zote Tanzania. Alikuwa analia sana. Nawaambia mpelekeni salamu, mwambieni yuko chuo anaenda kuhitimu kuwa mwanachadema sasa. Akitoka hapo anakuwa amehitimu. Na kweli alihitimu. Siku aliyomwona mwenyekiti wa wilaya pale mahakamani, mwenyekiti wa wilaya akamwambia, mtunza hazina niko hapa, kwa hiyo usijali. Akasema kweli inawezekana kesi ya uhaini? Akaambia niko hapa mtunza hazina, nimekuja. Akaambia leo utarudi, ila kesho utatoka. Hakuamini. Akaambia leo utarudi gerezani, ila kesho utatoka. Hakuamini. Akaambia siondoki, nitakuwepo mpaka kesho utoke. Akatoka na makamanda wengine walikuwa wangapi? 9, sio? Walikuwa 9. Huyu mama huyu mfanya biashara maarufu pale Sabasaba, unaenda kumpa kesi ya uhaini kama sio laana kwenye nchi ni nini? Peoples! Jamani, kesi ya uhaini sio ndogo kama inavyotamkwa. Kesi ya uhaini hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Peoples, unaenda kumpa mwanamke kesi ya uhaini. Tena unayeandika wewe ni mwanaume kabisa. Unamwandikia mwanamke kesi ya uhaini. Lakini tunashukuru kwa sababu watakaokamatwa baadaye, msione kama kukamatwa ni laana, ni sehemu ya kwenda kugraduate kwenye chama chetu cha Chadema. Peoples. Sasa nataka kusema nini leo? Walitufungia kimagumashi, wametufungulia, wala hatuwezi kuwashukuru. Mimi Aida siwezi kuwashukuru kwa kutufungulia kufanya mikutano. Walitufungia chama kimagumashi, uchaguzi hatujashiriki. Sasa niwaulize watu wa Kilando na Itete, leo wenye viti wote wa serikali ni wa chama gani? Madiwani wote ni wa chama gani? Wabunge ni wa chama gani? Na rais ni wa chama gani? Maisha yakoje? Peoples, leo mafuta
Kwamba hakuna uchaguzi nchi hii. Tunahitaji mabadiliko, mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kimfumo. Twende kwenye uchaguzi. Wakati mimi Aida nimekuja hapa, nawaambia si kwamba nauchukia ubunge, naupenda, niwawakilishe vizuri. Siwezi kuwa mbunge wa watu wangu kufa nikawe mbunge kupokea posho na mshahara. Watu hawakunielewa, walifikiri Aida ni mjinga. Ukimtegemea Mungu utapewa ufahamu, utapewa macho ya rohoni, utapewa masikio ya rohoni. Leo wakasema, wengine wakasema tunaenda Chauma. Jamani, Chaubwabwa imekuja lini? Nini tena? Peoples. Tukakaa humu ndani tukaambizana, jamani, safari hii ni lazima tuwe watulivu. Ukiwa na mapepe utahama chama hiki. Na niwapongeze leo mwenyekiti kwa kipindi tulichopitia. Ukimwona mtu yuko Chadema leo sio mvulana, ni mwanaume. Ukimwona mwanamke yuko Chadema leo sio msichana, ni mwanamke. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mvulana na mwanaume. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya msichana na mwanamke. Mvulana ni yule ambaye bado anatangatanga, anaweza akaenda Iringa kutafuta mchumba akalowea huko. Anaweza akaenda Njombe akalowea huko. Anaweza akaenda Tukuyu akalowea huko. Mwanaume ni yule ambaye ameshaoa, amepanga mipango yake, anafikiri kuhusu familia yake, hana mpango wa kuhama wala kusafiri. Na hali kadhalika mwanamke. Mwanamke ni yule ambaye anajua hatachumbiwa kesho, alishachumbiwa akamalizika. Ameshaanza msingi akijua yeye ni mwalimu wa familia na sio mwosha vyombo. Anayefikiri kuosha vyombo hawezi kujua kazi yake nyingine. Mwanamke ndiyo mwalimu, ndiyo mshauri wa familia. Mwanamke hawezi kutangatanga, anaijua nafasi yake. Ila msichana akisikia kuna sijui wapi Mandakelenge, huyo Mandakelenge sijui wapi yupo, kaja mtu kununua dagaa Kilando, bwana twende Musoma, akaenda Musoma kwa sababu haeleweki, bado hana msingi. Peoples, ongeleni sana wanaume, ongeleni sana wanawake kwa kipindi hiki tulichopitia. Kiukweli tunahitaji pongezi kwa mfungo tuliopewa leo. Tumefunguliwa. Kuna watu wanasema ni bora ACT walishinda. Mimi leo siko tayari kumzungumzia mbunge wa ACT. Mimi Aida leo ni matumizi mabaya mdomo na akili yangu. Mimi leo nakuja kuambia wanachadema mapambano yameanza upya. Sisi wanachadema tunarudi kazini. Peoples. Na jana kuna watu mmenipigia simu sana. Viongozi wengine mko huku, wengine mko huku. Mheshimiwa Aida, ukija basi uzungumzie ile ripoti, ile tume ya Jaji Chande. Jamani, hivi kweli mimi mlinisomesha kuja kufanya ujinga huo? Kwanza mmeshaambiwa ile ripoti sio yenu, mnajadili nini kama sio kujipendekeza? Ndio maana haijasema mambo yenu, imesema mambo anayotaka aliyeiunda. Mmesikia pale imezungumza kwamba Chadema walikosewa? Mmesikia pale inazungumza kwamba Chadema walikosa haki yao ya msingi kushiriki uchaguzi? Sio yenu, haiwahusu. Usifikiri kujadili mambo ya kijinga ambayo hayana msingi. Siwezi kujadili mimi ripoti ya Jaji Chande. Na ameshasema mimi ndo niliunda, ni yangu. Haya. Sisi hatujadili. Sisi tunajadili mambo yetu leo kuhusu kukomboa taifa letu, kuirudisha Tanzania yenye heshima, Tanzania yenye haki, Tanzania yenye uwajibikaji. Tuko leo Kilando kutaka kuzungumza habari ya haki Tanzania, habari ya uwajibikaji Tanzania.
Ya uchaguzi ambapo katiba inampa hiyo haki. Alafu Samia ni mgombea, aliyemteua asimamie uchaguzi ndio huyo huyo ambaye aliteuliwa na mgombea. Yaani kwa lugha nyepesi ni hivi, anayezungumza makamu wetu mwenyekiti kila siku. Wanacheza Simba na Yanga Jumatatu, Juma ngapi? Tarehe 3. Simba na alafu refali wa hiyo mechi awe Ally Kamwe. Mmenielewa? Hiyo haki ikoje? Ally Kamwe ni wa timu gani? Aya, tuseme wanacheza Simba na Yanga, afu refali wa kuamua matokeo awe Mediali. Kuna haki hapo? Chadema tuliwaambia sisi tunajua wananchi wanataka haki. Tunataka kama ni swala la uchaguzi mizania ikae sawa. Anayesimamia tume asiteuliwe na rais kwa sababu rais ni mgombea. Wakakataa. Wewe Samia, si umesema unapendwa sana? Kwanza katiba mpya, tutengeneze mfumo mzuri kuanzia kwenye tume ya uchaguzi. Akasema sisi mpende msipende tutatiki. Na sisi tukasema bila mabadiliko hakuna nini. Hatuko tayari kupeleka ng'ombe machinjioni. Ndio tuliwaambia. Leo yamewafika shingoni, wanasema unajua ile kauli ya no reform no election na ile kauli ya tutatiki. Kwani mngesema nyinyi kwamba na sisi hatuingii, nini kingetokea? Kwa nini msiseme nyinyi mliolazimisha kwenda mlipelekea aliyotokea? Kwa nini mwanze kufikiria watu wengine? Chadema tunasema kwenye mambo yaliyotokea tarehe 29 tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji haki katika yale maamuzi. Nani alihusika? Nani aliwatuma? Nani aliua watu? Tuambiwe kama Chadema. Na amewajibikaje? Ukisema wale watu kama inavyosema hiyo ripoti kwamba sijui waandamanaji walikuwa na silaha, sisi sijui hatukuwepo Kilando na Itete. Kama walikuwepo si mnawajua, tuambieni zilitoka wapi hizo silaha, zilitoka wapi? Hao watu wachukuliwe hatua, lakini aliyetoa amri ya kuwaua hao ni nani? Peoples. Chadema tunasema tunahitaji haki kwenye haya yaliyotokea, tunahitaji uwajibikaji. Hatuna ugomvi na mtu. Uliunda tume, ni mamlaka yako, ni haki yako. Umesema ni mali yako, sawa. Tunataka haki na uwajibikaji kwenye taifa letu. Leo mnajua nazungumza hapa, msaidizi wangu Dionizi Kipanya hayupo mpaka leo. Mpaka leo hayupo. Nimezungumza ndani ya bunge nikaambiwa hivi, utajuaje kama labda alienda kwa rafiki yake, alienda wapi? Mimi ndio nilimwagiza Sumbawanga akiwa nyumbani kwangu, nenda kachukue t-shirt za mkutano mkuu Sumbawanga, ndipo alikochukuliwa. Unakuja kuniambia habari za rafiki yake? Lakini leo tunazungumza, usipochukua hatua tunaposema juu ya haki, leo itakuwa kwa Chadema, kesho itarudi kwenu wenyewe. Mtatumaliza sawa. Baada ya hapo peoples. Na kuna watu waliacha Chadema wakasema, kwa Chadema bwana, kwa na Chadema unaweza ukafa, bora uame tu. Haya, niwaulize wana Chadema Kilando na Itete, waliokufa siku ile walikuwa Chadema? Maiti zilizopo mochwari za wana Chadema? Kwenye vitabu vyetu vitakatifu vya dini zote, uoga ni dhambi. Uoga ni nini? Mimi mtoto wenu ningekuwa muoga ningewauza kwa vipande vya fedha, nikijua kabisa hawa jamaa nikitoka hapa watanivizia kweli. Nikaambia Mungu, wakati nasimama Kilando na Itete nikiwa nimesimamishwa na mzee Kirumbarumba na mzee Idi mwaka 2018 darasani pale, darasa lilikuwa wapi ile mzee Idi?
Mzee Idi alisema sema neno moja kwamba nitagombea. Nikasema mzee, unajua nasikia wanaweza wakatukata tusi. Akasema tunataka si useme neno moja. Nikasema nagombea. Mzee Kilumbalumba akaniambia kwa umri wangu huu natamani nishuhudie nikipata mbunge, hata Mungu anaponichukua niwe na furaha moyoni. Yale maneno akasema, nafikiri mimi Aida natafuta nini umri huu? Natafuta haki, hata kizazi changu kinachobaki kijue nilishiriki katika mabadiliko. Yale maneno aliyonieleza mzee Kilumbalumba akasema sitaki udiwani, umri wangu umeisha, ni habari za jioni. Sihitaji ubunge, niko nyakati za jioni. Ninachotamani Mungu asinichukue mpaka jimbo hili likombolewe. Akinichukua wakati jimbo hili limekombolewa, roho yangu itakuwa nyeupe. Yule mzee yale maneno aliyosema kile kipindi, alikuwa anaihubiri haki kwenye kinywa chake, akaitamani haki, akaishi haki. Leo tunazungumza wana Chadema, ingekuwa hakuna watu wenye busara kama mzee Idi na mzee Kilumbalumba wakati ule, wakati wanakuja wale jamani ende kule, nikakumbuka maneno ya mzee Idi na mzee Kilumbalumba, alafu nikakumbuka maneno yangu ya kwanza kwenye mkutano wakati nawaomba kula. Niliwaambia naomba mnipe imani na mimi imani nitailinda. Na imani hiyo nimeilinda. Nimepitia magumu mengi, napitia magumu mengi, ila najua mlionichagua na kunipa thamani hii, na nyinyi mmepitia mengi kunifanya niwe hivi nilivyo. Peoples, tukiacha tamaa tukatanguliza uzalendo, hata kama leo hujapata udiwani, haki unayoipigania leo ni kwa ajili ya kizazi chako. Kama sio watoto uliozaa wewe, ni wajukuu wako. Kama sio wajukuu, ni vitukuu. Leo tuko hapa, mzee Kilumbalumba alifanya kazi yake, ameondoka mbele za haki. Kilando inang'aa, Kilando inapendeza, ni kwa sababu wapo wazee waliojitoa kwamba hata kama nakufa, hata kama umri wangu ni jioni, acha nipiganie demokrasia, acha nipiganie haki, acha niheshimishe Kilando na Itete, ibaki imesimama hata nikiwa. Peoples, wewe mwenzangu uliye hapa, unataka kwenda chama fulani, unaenda kufanya nini? Unasema naenda kule kwa sababu wanagawa pikipiki. Peoples, na kwenye hilo eneo naomba mnisikilize. Vijana kwenda kuchukua pikipiki sio kosa, ila kosa lao kuhamisha fikra zao, kuamini pikipiki imemkomboa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Pikipiki bei wanayopewa ni tofauti na bei ya sokoni, ni tofauti. Pale kuna riba ya juu. Ile pikipiki ni biashara. Ni nini? Kwenye katiba yetu haijakataza, lakini mtumishi wa umma, mimi Aida ningesema ninunue pikipiki, ningenunua hata magari kwa kila kata kukopesha kwa viongozi wa kata. Yaani gharama niliyotumia kuilinda heshima ya miaka 5 ni zaidi ya pikipiki. Nilichokitoa kwa wananchi kilikuwa hakina riba. Nilitoa kile ambacho Mungu amenijalia. Na watu wa Kilando na Itete, naomba Mungu awape hekima ya kumbukumbu. Tusio watu tunaopoteza nini? Maana kuna mtu alikula jana wali na nyama, akaja mtu jioni akampa mpende, akasema yani wewe ndio sawa. Akasahau kwamba ni jana tu alikula wali na nini. Sisi tusiwe hivyo, si ndio eh?
Ndio.
Peoples, hayatu amaka. Thamani yenu ni kubwa kwa sababu mnajua utu wenu Utu wenu sio pikipiki, utu wenu sio chapati. Thamani ya mwanadamu hailinganishwi na kitu. Leo tuna wajibu mmoja, tumefunguliwa chama chetu, lazima tupiganie haki ya mwenyekiti wetu kuwa huru, ili tukapambanie taifa letu, ili tukapambane na mabadiliko. Peoples, mwenyekiti wetu yuko gerezani. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu aliua. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu ameiba. Lissu yuko gerezani sio kwa sababu alidhulumu mali za watu. Lissu yuko gerezani kwa ajili ya kupigania haki ya taifa hili. Lissu yuko gerezani kwa sababu ya kuifanya Tanzania kila mtu awe na haki ya kuishi. Wakati nimemleta hapa, tumetoka Kabwe siku hiyo. Wakati tunaenda tulipata ajali moja, sijui nani tulikuwa naye hapa, ni mwenyekiti wa jimbo. Ile ajali gari yangu ilivirigika mara tatu, yani kaenda ikageuka ikageuka mara tatu alafu ikasimama. Lissu aliposhuka akaniambia, Aida, hivi hii ajali ni yako au ni yangu? Nikamwambia mwenyekiti, hizo ajali kwangu nimezizoea. Nimezizoea sana. Akaniambia, pamoja na kufurahia ujio wangu, kila ninapokanyaga unapaswa kuombea safari yangu nije salama na niondoke. Unajua mwenyekiti wetu ni mtu anapenda kucheka sana, lakini kuna muda anasimama kama kiongozi, mnaijua misimamo yake. Leo kuna watu mko Kilando, anakuja muhuni mmoja tu, ni kama yeye ana simu kuliko wengine, anasema unaona Lissu ameshasema anataka maliziano. Na we mama yangu umetoka kuuza nyanya unasema eti maliziano. Anatoka mwingine ameshiba kande, anakuja anakuambia yani Chadema Heche anawapotosha, mnatakiwa mkubali maliziano. Naomba mnisikilize wapendwa wangu, hakuna mtu ambaye anasema maliziano ni mabaya. Hata ndani ya nyumba mnapopishana, suluhisho ni mazungumzo. Sisi Chadema tunauliza, tunaenda kwenye maliziano na nani? Na atakayesimamia hayo maliziano ni nani? Huyu aliyesema hata wasipoingia natengeneza chama changu cha mfukoni, ndo aje aseme Chadema njoni tuzungumze. Afu yeye mwenyewe ndo anasimamia mazungumzo, na yeye mwenyewe ndo alinifyeka mimi, na yeye mwenyewe ndo alifanya watu wakashindwa kuingia kwenye uchaguzi. Hivi inawezekana? Chadema tunasema hatutaki maliziano ya uragai. Peoples, kwanza chama chochote kinaongozwa na mwenyekiti. Hiki chama unachotaka kwenda kuzungumza nacho wakati baba yao umemweka ndani, unataka tuzungumze nini? Anayepaswa kuongoza hicho kikao, kwa sababu chama chochote, Chadema yetu ni tofauti na vyama vingine. Maamuzi yoyote unawauliza wanachama. Anayetakiwa kuja kuongoza kuwauliza wanachama twende tusiende, yuko ndani. Nataka tukazungumze nini? Kwa sababu akitoka ataitisha kikao. Na hata nyinyi viongozi wa kata na matawi mnajua hakuna kikao bila mwenyekiti. Si ndio jamani? Mambo kama hayo ya kitaifa, mwenyekiti wetu tunasema achiwe. Ila kuachiwa sio lazima aje kwenye maliziano, kwa sababu kuachiwa ni lazima, hana kosa la kukaa gerezani. Peoples, kwa hiyo mtu asije kuwalaghai. Nimeona niwaeleze haya. Tunakaa tunadanganyana. Oh, malizia. Hatujakataa, naenda kuliziana na nani? Nani ataongoza hayo maliziano? Sisi tunataka hata ule uchunguzi waliofanya hao wengine, sisi tunasema ni wake kama alivyosema. Tunataka wa kwetu ambao Peoples, kamanda wetu wa kanda anataka watoe salamu kwa makamu mwenyekiti. Ukiwa tayari uniambie. Mimi sisemi, najua makamu mwenyekiti ana ratiba nyingi, lakini mtamke wenyewe. Wanaosema mkutano wetu wa hadhara tunamwomba makamu mwenyekiti John Wegesa Heche aje, mikono juu. Mmesema mnamtaka Usiku wa leo kwamba nilikuwa Kirando, wana Kirando na Itete wanakuhitaji kuweze kuwasalimia. Mnajua tunapoleta viongozi wa kitaifa heshima ya Kirando na Itete, si mnaijua? Ni lazima izidi ile kwamba jamani, huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kwa lazima tujae siku hiyo, si ndio jamani? Yaani kuna muda mwingine huwa sipendi sana kujitolea mfano wa Mandonga, maana Mandonga sometimes anakuwa eleweki. Mandonga anasema ukinipiga kama nimekupiga. Peoples. Yaani sisi tuliotoka kifungoni tunawazidi waliokuwa huru. Yaani ukituona tunatabasamu kuliko waliokuwa kwenye uchaguzi. Si ndio jamani? Lakini tunasema Chadema tutaisimamia haki, tunahitaji haki, tunahitaji uwajibikaji kwenye taifa letu. Niwaombe wakina mama, niwaombe wakina baba, niwaombe vijana. Kuna watu mlianza kusikia sijui kila kikao wanatoa posho, sijui wanawapa shilingi ngapi. Jamani, ningekuwa mimi wa kwenda kwenye posho ningepata fedha kuliko mtu yoyote ambaye amewahi kuhama chama kwenye mkoa huu. Mnajua nilikuwa peke yangu, si ndio jamani? Utu haufananishwi na chochote. Na kuna wengine wanaweza wakakuhisia tu kwamba huyu atakuwa Chauma huyu. Subiri muda utasema. Wale wafipa wa kule Kirando na Itete wanasema time will tell. Muda utazungumza. Tuache ile lugha aliyotumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nzuri, lakini kuna muda inafanana hivi kwamba kuna wanasiasa malaya malaya. Sio mimi, ni lugha ya Julius Kambarage Nyerere. Kuna wanasiasa yani wewe hueleweki, kuna chawi la peoples. Ukisikia huku eche mwe awe na awe na mwe awe na awe na mwe we huku anasema kuna kikao cha ACT kuna hela, awe na pita kalo liela. Peoples, heshima yenu wana Kirando na Itete ni kubwa sana. Shemeji yangu Rugina, nataka nikwambie umekuja sehemu sahihi na ulichelewa sana. Umekuja sehemu sahihi na ulichelewa sana. Hatuna pesa lakini sisi tunapendana. Hatuna pesa, hatuna polisi, sisi tunataka haki. Upendo wetu umeunganishwa na Kristo mwenyewe. Peoples. Sasa mwenyekiti alisema nikiwa mbunge wa viti maalum nilinunua uwanja Sumbawanga mjini kwa ajili ya kujenga ofisi ya mkoa. Nikiwa mbunge wa jimbo nimenunua uwanja wa Manyere kwa ajili ya kujenga ofisi ya chama. Sasa ile ya mkoani inaanza kujengwa na ya kwetu inaanza. Siku zote hauwezi kutegemea cha ndugu yako, si ndio jamani? Tuanze kujenga ofisi yetu. Na leo nazungumza hapa, mwenyekiti wa wilaya na kikao na Manyere kata tano za pale. Ujenzi wa ofisi unapaswa kuanza. Tulisema kila kata kuwe na utaratibu. Leo kwa sababu watu hawakuandaliwa, tutafanya harambee kama pesa ya kwanza ya kuanzia kwa ajili ya kujenga ofisi yetu. Lakini mwenyekiti, tukumbushane, tulianzisha kitu kinaitwa Chadema Family kila kata, tukaanzisha mkoba. Yaani baada ya kuenda kifungoni watu wakaacha kabisa kulipa. Tuliobaki tunaendeleza ni jimbo na wilaya. Sisi utaratibu wetu uliendelea kama kawaida. Ninawashukuru sana viongozi wangu. Tofauti na hapo, hata ofisi ya Namanyere ingefungwa kama sio viongozi wa jimbo na wilaya. Ingefungwa. Tulibaki tunaendelea tunalipa ofisi tukiwa na matumaini kwamba one day yes.
Na leo wametuachia, wamebana, wamebana, wameachia. Na leo tumerudi mzigoni. Wana Kilando na Itete, wangapi wanasema ni muda sahihi wa kujenga ofisi? Mikono juu. Asante sana. Nataka tukubaliane. Tukubaliane. Leo tutafanya harambee kama uzinduzi wa ujenzi. Lakini chama kitatoa utaratibu kwa kila kata inatakiwa kutoa kiasi gani. Mimi nilifikiri viongozi wa kata mwanzishe madaftari kwenye kila tawi, wanachama wetu. Angalau kila mwezi mtu anatoa buku. Usitoe hela nyingi, buku tu. Kwa sababu naamini kwenye matawi kuna matawi yana watu zaidi ya 300. Ukiwa na matawi matano, 300 300,000 mara 5 ni ngapi? 1,300,000. Sasa kama tukifanya hivyo, kwa sababu mimi niliwaambia kwamba mwezi kufananisha kata ya Kipundu anakotoka mwenyekiti wa BAWACHA wilaya uifananishe na Kilando na Itete. Kule bwana kuna watu wengi. Kule bwana kuna makamanda wengi. Lakini mkumbuke, tukianza kujenga leo hata watu wengine watajua tuko serious kuijenga hii taasisi. Tutapanga mpaka lini? Hela tunazolipa za kupangia, kwa hiyo tusingekuwa tumeanza msingi. Kwa hiyo tulisema tuna mafundi wako Chadema. Nyinyi ambao mko mbali, zile kata za pale mjini, tulisema kama ni siku ya kuchimba msingi, wamama wote ndoo, majembe na wanaume tunakwenda kwenye kiwanja chetu kila Jumamosi asubuhi. Tukifika pale kama ni kuchimba msingi, kila mwanachama atawajibika kwa sehemu yake. Kama ni kubeba mawe, kama ni kusogeza nini, kama ni nini, itakwenda hivyo. Huku tungesema, tungekuwa tunajenga ofisi hapa, tungesema kila mwanachadema aje na tofali 30. Ofisi ingesimama. Si tuko wengi? 30 tu. Sasa utabeba tofali 30 mpaka na Manyere. Ila utaratibu mzuri utatufikisha sehemu wasichangie, yani mwezi huu na mnasoma na zile daftari zinagongwa muhuri, karatasi ya kwanza mpaka ya mwisho zimehesabiwa namba 1 labda mpaka 42. Kwa hiyo tunaamini hakuna jina la mtu litaondoka, na wale watu watapewa risiti kwamba mimi nilipia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, risiti yangu ni hapa. Peoples, risiti zitaandaliwa. Nafikiri unanipata Mwasifu. Ziandaliwe. Hizi ni nini? Kama Chadema inajengwa na wanachadema wenyewe, wanachadema ni wakina nani? Hivi jamani, wanachadema wa Kilando na Itete tutakosa bukubuku kila mwezi? Na daftari liandikwe jenga ofisi. Viongozi tu ndio wawe makini kufuatilia watu, na ikishafika mwisho wa mwezi wapeni risiti zao kama alivyotoa hela, ili kama kuna mtu hela ilipita kwake na hajapata risiti tutajua. Lengo chama chetu kiwe ni chama cha uwajibikaji, tuwafundishe CCM. Maana wale hawawezi kwenda, ni kama mjeledi hawaendi, lazima kuwatolea mfano. Peoples, leo tutafanya harambee kidogo kama uzinduzi na kwamba tumekubali kujenga ofisi yetu. Hiyo hela ikaanza hata kununua tofali kwa kiasi ambacho tutapata. Na Manyele leo nimesema wanapanga kiwango leo kwa kila kata. Mtapewa taarifa, lakini nyinyi anzeni na madaftari. Ni bora jimbo mwenyekiti, haya madaftari madogo, jimbo tugaramie hizo daftari kwenye matawi, yaende huko kila tawi. Na matawi ambayo yatafanya vizuri lazima kuwe na kitu fulani cha yani kuwapa kama motisha, ili matawi mengine wajifunze. Peoples, ayantu amaka, jamani, nimeeleweka.
Tume ya nigonga gonga.
Sasa utaratibu kidogo. Subiri wewe. Tusikilize kidogo. Tusikilize kidogo mheshimiwa. Baba, nyie mpelekeni mheshimiwa kwenye gari. Kamanda, twende nyumbani.